Pita hapa Bugo-Nord, habari za chuki zenye kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaendelea kusumbua binti Mutima zaidi kuona ukweli bado kujulikana kuhusu wapi zilizotokea hizo picha zenye kusukuma vijana na wengine wakaaji wa Bugo-Nord kusitaki Mutima kushirikiana na kundi za kijeshi za Muhumuro kwa nia ya kushambulia Bugo-Nord. Nelly alijihusisha hata kuomba msaada ya Nora ambaye anakuwa mtaalamu mkazi ya upashaji habari ili achunguze kama hizo picha zenye kusitaki Mutima ni za kweli. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Sud. Hodari na Ndeko wenye kuvuruga usalama wa uongozi wa serikali ya Bugo walionekana kuwa mfuraha wakijisifu kusumbua Chef Marigeurita kupitia vita ya mesaji ama ujumbe za chuki ambazo walisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tusikilize pamoja kipindi hiki.
Wi Nora, niko nagusikia. Ulikuwa unasema abo kweli ile? Yo, si pale ni mzuri kabisa Nora. Merci sana kubyote vyenye umetufanyia, umetusaidia sana. Nilikuwa najua tu kama mimi napashwa kukutumainia, hauyabadilishaka ile roho yako aba malaika. Merci sana kabisa, Mungu akubariki. Bye Nora, tugarde contact.
Eh.
Mwalimu, resulta yenye tulikuwa tunachunga, Nora ametupatia zaidi ya ile.
Eh. Ah bon? Namna gani?
Musoge kabisa tuangalie ile yenye Nora amenitumia mtelefone yangu.
Okay.
Tujue kwenye hii foto ilitokea.
Vraiment. Hasa Nelly.
Na connexion sasa nayo njoo ya wapi? Iko pole pole.
Ino connexion nayo man is Kigali we.
Mama eh. Voilà. Lia nafungula sasa.
Oh, mani shimwe.
Sasa mama eh.
Unaona sasa?
Mie siko naona mzuri mbone.
Ay ay ay. Mutima, angalia pale bien les photos, angalia les photos pale. Ay ay ay.
Mwalimu, uko naangalia mzuri hii foto.
Oui. Si niko naona nashangala.
Kumbe ilikamatiwaka kunapita miaka 3.
Aha, si mimi naishiwa.
Ibi bintu ni ibitangaza pe.
Si date hii hapa chini. Kisha wanaandika kama ile foto ilikamatiwaka wakati ya defile ya bade basorda ba Muhumuro, ile wakati walikuwa wanatayarisha kuselebre independence yao.
Eh. Ay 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 ay. Mimi naelewa sasa. Ah. Aki pale ni sawa. Sasa mimi nawaza mnaelewa jua nini nasema kila siku kama ukweli haiwezi kufichikiwa siku za mingi.
Ndiyo mwalimu.
Hamone preuve nyi peke?
Ndiyo mwalimu.
Ndiyo.
Eh.
Nelly, merci sana kabisa.
Mm.
Koko njo idea ya kuasosie Nora mwa hii problemu ilitokeaka.
Ndiyo.
Sikukuwa na wazia kama Nora anaweza tusaidia hivi. Iko sauri Nora ni mtu mzuri sana kabisa.
Wangu, mimi niliishi naye miaka mingi kule Bugo-Sud. Haizi kukuona hata mu probleme ashindwe kukusaidia.
Okay.
Ukuwe wa Bugo sawa vile Muhumuro hata Irusangi.
Vraiment.
Ariko ni umuntu mwiza.
Ni mtu mzuri sana ule. Iko na roho ya bien.
Ndiyo.
Na ile ni mzuri.
Asa, lakini nilitaka sema hivi.
Eh.
Ni mzuri vile tunajua verite, lakini niko najiuliza kama tunaweza fanya hicho vijana bote bapate ile ya kuonesha source ya hii foto. Juu bila ile.
Eh.
Aha, vijana wanarisikia tena kunimenase.
Mutima.
Karame.
Uko na rezo, sirtu hivi aba bajene mingi benye biko na matandase ya kuitika mabitu mabetize yenye biko wanazungurusha ku marezo sosio bila hata kuwaza.
Sasa bandugu, musiofu, si vile? Ile nyeno la amefanya njo kazi ya nguvu. Hivi tushagundua ukweli, hapa inafaa tufanye haraka sana tuposte ma message ya kudementir. Kupitia ile lien yenyewe inaonyesha ukweli waziwazi.
Ndiyo mwalimu.
Ndiyo, tukamate ile ma message tunazisukuma mu magrupe za ma WhatsApp na zengine tunazisukuma ku mitandao zote kabisa.
Aha. Voilà. Comme ça pale vijana bote bakipata ile lien, bataelewa kama Mutima hana kosa fulani mwa ile dossier.
Ndiyo.
Ndiyo.
Hasa Mutima, tufanye hivi, tufanye haraka sana.
Karame.
Tuandike mara moja message sasa hivi kabisa. Nelly haiko vile.
Ndiyo mwalimu.
Ndiyo mwalimu.
Ndiyo.
Di mzee Kasiksi.
Oui, Charlie.
Niletee kese mzima ya pombe hapo. Na mlichome kilali yote ile mbuzi niko naona pale. Ha.
Lakini Charlie, bushanzi gani unakuwa nayo?
Abo?
Unaingia tu munganda na njoo unaterekeza migulu kumeza, unajikuta msalo yako.
Ha. Mimi naona sasa vile wewe unakuwa tu unatumia hali sababu leo watu wa kule Mairusangi.
Pombe hii ulilomba. Mimi mzee Kasix, ulisikia komande yangu kabisa. Komoni za leta chupa mwa pombe tu.
Leta kese mzima tosha kachupa hapa.
Acha vyako Charlie. Wewe mwenye depuis poteze kazi yako ya journaliste, unashindwa juzia chupa moja ya pombe. Njoo sasa yasa unajikutana kwa mezira wa kujuzia kesi.
Abo?
Mbona sawa? Mimi sina problème kwa. Mimi sina hiyo principe ya maison. Leta tu la.
Unadhani mimi nakosa franga mie? Angalia. Sabia kwanza hizi.
Eh? Eti. Unatosha franga ngapi?
Ukamate za kesi moya, kisha uniachie zingine pale kumeza.
Unatosha franga ngapi bwana?
Bila bikuone na haiko zote zile. Mzee Kasix, unajua kama kwa leo niko na franga zenye zinaweza uza ibare yako yote na pombe zote zenye ziko ndani.
Oui. Acha vyako Charlie. Ubu franga uko nao hapa.
Pia na batumishi yako yote.
Acha vyako pale barabo ni exagéré. Charlie.
Ozana mbongo, ozana nyoso, eya komela, epe ya kolia.
Charlie. Sikia kwanza nikwambie. Acha nifanye business yangu. Mimi na kama wewe franga hizo kufundisha dawa yenye wazazi wako wakufundisha.
Mzee Kasix, angalia, unaandika pale we peke le client eroi.
We.
Sasa hivi kwa sababu ndio unaweza beba mbele ya Leroy Charlie kabisa.
Acha nikwambie kweli Charlie.
No.
Nionyeshe wapi kwenye unayaba na uzishaka adabu hapo. Akukuwake. Wewe mwenyewe unakuwa mjanja na mkorofi mpaka kwa ile niveau. Unaweza uzia honnêteté na honneur wapi?
Mzee Kasix, si uniletee pombe acha kunilewesha na maneno ndugu yangu.
Pombe itakuya.
Eh bwana, ujue kama sikukia hapa tuanze fundishana masavoir vivre, ile mafundisho yako uzikamate uziwekee ule binti yako Nora.
Kitu gani? Eh!
Hapana mie.
Stop Charlie. Hapana, tu exagères. Nilishaka kuambia muliongezi yako usikuwe natia Nora mle ndani.
Abo?
Unasikia? Juu Nora haiko mwenzako hata kidogo. Ile unaijua. Eh?
Mzee Kasix, relax, relax.
Je respect quand même. Non, tuzi relax kukosa adabu di.
Uwo mpole.
Hein?
Lakini haiko kosa yako.
Ah.
Juu kama Nora ya kuletea information sa vile mtu mwenye biko banaelezea hadisi, vraiment hawezi ya lwenye loko.
Di. Ah.
Kwanza na mimi na regrette. Ungelikuwa na smartphone sai yangu, vraiment ungelijua nini iko nendeka maibugo.
Charlie, unaanza tena habari zako za bongo? Charlie, mimi nakujua mzuri sana wewe.
Siko le Charlie monajua. Mtandao njo temwe. Na mchunge returi ya batu ya Bugo-Sud. Njo mutona kama wewe na ule binti yako Nora mlifanya kama makosa kwenda jibanisha kole kizimungala.
Uko unasema nini Charlie? Nini unataka tuambie? Nini edire na kwa kumtandao? Hii mabongo kwa kina tuletea kila siku.
Yo, vile njo unasema. Ukingali kinyuma kabisa. Mimi nakwambia mtandao ulishasaidia batu ya Bugo kujua kama ule Margarita wako mnajipigia kifua. Ha, yeye njo anawakisha moto mwa Bugo Sud.
Ah ah, sikia Petit Charlie. Mie siko pumbafu mwenye tena nasikiliza sikiliza mahabari za kutoka kwa marezo sosio zenye hazina fondement. Ha? Mimi nafataka njo information yenye natoka kwa Radio Bugo kule kwenye mafie Nora natumikaka. Et tu le sais très bien.
Yo, mzee Kasiksi, musiku chache hapa.
Ah.
Ule mwenye mko mnajitapia. Mimi nakwambia batamurusha kwa ile madaraka, mukatale, muitiki na pale njo mtaona ukweli.
Charlie, kweli gani tutaona?
Ah, njo vile unasema. Sikia kitu mzee Kasiksi.
Tutaona kweli gani?
Ha, nyi mko tu sawa bilugo ndabu na bana kungombe na japo ngombe likufaka zamani.
Charlie, wende lala. Soko nasema sema pale na wewe peke unajua kweli.
Kweli gani?
Si lazima unifasirie bi Margarita ni nani wakati unaona wewe peke gisi uongozi wake uko mzuri bila ubaguzi yoyote hata.
Zakana très impoli. Zakana très impoli. Waniache nitumie mvinyo. Basi nifanya mia. Maisha yanazidi kuwa buchungu buchungu bupombe. Rafiki mwenye hawezi decevoir.
Baba papi, njoo yeye hivi mon cher. Macho ishakuwa rouge bwana. Nimepata appel yako ndio nasema nikie d'urgence. Ni haya hapa.
Hivi hivi tu vitu iko fo.
Baba papi, akose mimi ndio siko naona bien. Wewe ndio unamaliza hizi chupa zote za pombe.
Ndiyo, nishabakia mie peke mudunia. Hata mtoto wangu papi naye hanijali. Heri zipombe zenye zikingaliki naitika mkichwa yangu, hata mdesordre tazi kunywa. Oh, naleta ingine pombe huku. Leta pombe.
Mbona hii ni hatari kusante yako mshamuka mwenzangu? Eh? Acha kwanza hivi tuzungumuze. Kuko shida gani exactement?
Wangu nilikuwa nishakonvaincre mama papi arudie kunyumba tuishi pamoja tena. Alikuwa shaitika, kila kitu ilikuwa ishakuwa bien.
Ndiyo, uliniambiaka.
Bien.
Kisha nini tena?
Asa mimi na regrete kuona wakati tunaelezea papi decision yetu tulikamata na mamake anakuwa makali. Anavuruga mipango yote. Ndio nakosa kama nifanya moshere, acha nikunywe.
Basi kama mtu ananeglige bukubwa ya kifua adversaire yake, ngumu itumo inatumaka na bomoka ye wote.
Ambo sasa ayo unaweza ongea vitu yenye iko orsije na kitu niko kwambia vitu ya maana lakini.
Ema, Biapi binye niko naongea binye biko ORCG hapa. Tia mafikiri yako fasi mwa ndugu yangu. Eh? Utanielewa ukishatega masikio.
Mbona niko nakusikiliza mkubwa Kipasi? Niko kuelewa vyote venye uko unasema.
Asa, maana kei masiku yote nye bibi yako hakuhangaiki yake. Na leo sasa mtoto wako Papina anaanza kukupinga. Unawaza ni kawaida? Fanya hange na ule mzaliwa wa kule Muhumuro mwenye misio yake ni moya tu, kumanipile batu ya Bugo-Nord.
Papa Kipasi, mie nishaona kama mwalimu ni parti kubwa ya problème.
Bali chatu.
Mais vrai problème ni yeye mwenye sikuwezaka shughulikia jamaa yangu wakati tulikuwa naishi nayo pamoja.
Aye tu.
Juu ya kusumbua mtoto wangu Papi, leo alishakanza niona sa vile kizimungala. Vraiment ule pecha alikuwa vraiment anateseka. Nilikuwa nishamsumbua siku mingi. Iko na sheria ya kusirika.
Ema, kumutesa aye.
Yeah.
Kuadibisha mtoto basi ni probleme.
Aha.
Hata maandiko yanasema usimuime mtoto fimbo. Ule voyou étranger bure mwenye na manipule jamaa yako. Asiache unajihukumu kubure mon cher.
Wangu acha bile. Aha, telefone na vibre. Akusa sione bien.
Nyaye wangu.
Mama babi ananikia ka message ka bien Mungu wangu. Acha nitafuta SMS niongee na kipendo wangu.
Kiti ile mama ikale.
Hapana Bi Margarita, sitaikala hata.
Hautaikala.
Nilikia tu angalia kama ulisha sinye ile document yenye nileta mu biro yako juzi.
Yesu e pardon Bimwele. Nilikuwa nadhania kama document nishaisinye, kumbe njoo ikingala pa kumeza yangu.
Aha.
Mama ngwa basi nisinye mbio mbio.
Chef, hii tasi ya kafe iko so likoroga ikapola, ulisabu wala eh.
Bimwele, hii yote njo kuona kama niko saa mwenyewe mimi nachanganyikiwa na hizi habari za Bugo.
Vraiment.
Habari ziko zinatembea kwa mitandao kila saa. Mimi nakwambia misi yangu kwa kuelekeza tena mawazo.
Ni kweli unapashwa changanyikiwa na sheria kuona batu wanasema mingi kuhusu ile binamu yako mwenye ulifuchikaka munyumba yako ile siku ya shambulizi. Batu yote biko wanasema we njo mwenye ulimutorokeshaka kabla ya jeshi ya Bugo kufika.
Bimwele, mimi najua ile yote. Ungejua ule binamu yangu niko tu naona sagisi ile yote ni makosa yangu tu.
Jipe moyo Bi Margarita, jipe moyo dada. Mwa hii kazi ya uongozi shida ziko mingi, ya lazima tu ni kutafuta ngisi ya ku
Nifanya Bimwele. Hivi sasa tuko tunaongea hapa, ule binamu yangu iko katikati ya kifo na uzima. Na mimi sio hata ndeza kumsaidia.
Ewa ni vya nguvu.
Mimi nakumbuka kama ya mwisho yenyewe niliongeaka na ule binamu yangu alikuwa anafungiwa kule kupori. Akaniambia kama iko tayari kuachana na ile maisha ya kikunzi ya kijeshi. Na mimi nikamwencourager. Angalia sasa, mimi nashindwa kusauver ni binamu yangu ni reputation yangu.
Bi Margarita, unajua shida ziko mingi tu. Kibaya sasa niko naogopa hii shida ya binamu yako haitakuwa hayo tu njo probleme ya kuresudre mwa hii serikali tuko nayo.
Mungu wangu.
Habari ziko tu mingi Bi Margarita.
Maraba.
Kupitia zile habari za mitandao, batu ya Bugo balishaanza tena kusema mingi kuhusu wakimbizi.
Nilikuwa najua tu kama itafikia pale. Batu ya Bugo banona tu ubaya kutoka nje na japo haiko njo kweli.
Njo vile mama, niko naogopa tu isiharibishe tena zaidi na zaidi uhusiano kati ya wakimbizi na batu ya Bugo-Sud.
Vraiment.
Juu mu masituation za hivi njo batu babaya banakwaka biko na profite na kupata njia ya kuzuru bengine.
Mama ye.
Simino sa telefone yako kwa sone Bi Margarita.
Sindeko mwenye ko naita.
Décroche tu, usikie nini njo atasema.
Alo.
Margarita, telefone yako inakuwa moto, unaanza shindwa kuikamata. Sikia tena, unisikilize kwa makini. Uko na 24 heures kusudi udemisione kwa ile cheo ya uongozi ya Bugo City. Kama hutaki, mimi nakwambia sai uanze ambia ubinamu yako kama weye njo unatuma na kufa. Na ikipita ile 24 heures au ya demisione.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Chef Margarita anaendelea kutafuta suluhisho ili binamu yake Makasi na wengine raia wanaotekwa nyara na kundi la kijeshi lenye kuongozwa na wapinzani wake Ndeko na Hodari waweze achiliwa huru.
Je, namna gani ama njia gani Chef Marguerite anaweza kutumia ili afaulu kuokoa binamu yake na wengine raia wenye kutekwa nyara na kundi la kijeshi la Ndeko na Hodari?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote,